Najisikia faraja kubwa.
Moment ya kwenda kuinua goli na kushangilia, unaizungumziaje? Kwa nini ulifanya vile?
Naweza kusema kwa vijana waliocheza, kuna vijana wamelelewa Azam na mimi ni mmoja wapo. Kwa hiyo najiita king of hapa.
Kwa hiyo ulikuwa unamaanisha kwamba wewe ni king wa Azam.
Kwa uwanja huu mie king.
Na wengi hawakutarajia sana kiwango chako, lakini umefanya kitu ambacho wanayanga hawezi kukisahau maishani mwao.
Kwa namna gani?
Ni Mungu tu, hakuna mwingine na kocha kunipa nafasi.
Unajisikiaje kuitumikia Young Africans kwa mafanikio makubwa kama haya?
Najisikia vizuri kwa sababu ni moja ya ndoto zangu kupata timu ambayo ina mafanikio.
Mara kadhaa umekuwa ukitokea sub na unafanya wonders. Siri ni nini hasa muda ukiwa kwenye benchi mchezo ukiwa unaendelea?
Kwa sababu ukiwa benchi unapata kuwasoma timu pinzani wanacheza vipi, unaona nafasi kwa upande wako. Ukipata nafasi unaenda kuitumia.
Pengine inakuwa ni historia kwako mara nyingine tena ukiwa Young Africans kwa mara ya kwanza.
Hii ni historia ya kuchukua ubingwa kwangu mimi kwa mara ya kwanza, wenzangu washachukua na bado tunaenda kuandika historia nyingine kwa uwezo wa Allah.
Unawaambia nini mashabiki mnaelekea South Africa sasa? Pengine historia ikaandikwa kwa mara nyingine.
Watu support na dua nyingi tu watupe.
Ulijisikiaje mara baada ya kuwa mmoja wa wachezaji ambao umefunga goli bora kwenye hatua ya makundi?
Nilijisikia faraja kubwa na nilimshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na wachezaji wenzangu.
Kocha Nabi una lipi la kumwambia pamoja na mashabiki wa Young Africans?
Awe na moyo, kocha Nabi awe na moyo wa kuamini vijana, awe na moyo wa kumwamini kila mtu. Nampenda sana na pia napenda mashabiki wa Yanga watu support.
Goli lako la leo una dedicate kwa nani kati ya magoli hayo mawili? Moja unampa nani?
Moja nampa mke wangu, moja nampa mtoto wangu mpya kazaliwa.
Kazaliwa, jina lake?
Manha.
Man?
Manha.